Nimekuwa mimi si maid. Mimi maybe mtanilipa niwape mtoto. Na mimi kwanza kitu ingine kitu inaniuma kwanza, ngoja.
Unataka pesa ngapi? Okay, unataka pesa ngapi?
Ngoja upande wa pesa, kitu ingine inaniuma, toa brother yangu kwa hiyo story. Hiyo kumwekea mambo ya wizi sitaki kitambo.
Siwezi mtoa. Siwezi mtoa, si ng'ombe, sawa?
Juu kitambo pigie tu wa kamera simu wakuje, kama utakuwa umekilia jina na hao watu waambie hiyo story.
Huyo si kama ng'ombe. Si kama ng'ombe huyo. Namkujia kesho. Na ukitaka kilipuke kitalipuka. Hii ndio mapenzi yenyu.
Ufike mahali tuite wezi.
Hii ndio mapenzi yenyu. Mara ya kwanza ulisema sina heshima. Si ndio? Ukamwambia kuna wasichana wengi huko ushago. Ama ulikuwa unataka kuoe? Na si ungesema.
Si Timo akisema anataka mtoto, Timo atakujia mtoto. Juu mimi hata mtoto akikuja kwangu ni Timo alinipatia kwa mikono zake, si mama ya mtoto alinipatia mtoto.
Na mama mtoto akisema anataka mtoto, na wewe unajua mtoto ni wa Timo ama ni wa mamake?
Si ni wa mama na baba na mama.
Unajua mtoto ni wa Timo ama ni wa mamake?
Si ni wa mama na baba na mama.
Na mbona huwezi pea mama mtoto wake?
Unajua sasa siwezi pea mama mtoto juu si mama alinipatia. Nilipewa mtoto na baba yake.
Tutakujia huyo mtoto.
Lini?
Wenda tu hata umpeleke mahali as long as wewe ndio uko na mtoto na inajulikana wewe ndio uko na mtoto. Sinasema hata sio hivyo.
Tusipoendea mtoto tutamwendea mwenyewe.
Sasa wewe tu. Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Tuna appreciate masaa pia na masaa imeenda ni saa 2 ya usiku. Tunataka tuongee na aunt kidogo hapa kwa sababu kuna sometimes we do follow steps by steps, ndio tunajua mtu aseme hakujiongelesha, hakupewa time ya kujiexpress, hakupewa time ya kufanya nini. Tumefuatilia mambo ya ng'ombe na mtoto. So kwenye imefikia sasa tumefikia kwa upande wa auntie na tunataka auntie ajiongeleshe. Haya mambo anayajua aje? Na reason gani inafanya akatalie mtoto hata kama kusema eti wamesema brother yake anachangia kuchukua ng'ombe. Ndio, brother yake alipatikana kwa text. Lakini yeye mbona anakatalia mtoto juu chanzo ya kusema hivyo ati Mumbi amesema kuwa mtoto ng'ombe ziliibiwa. Haiwezi fanya hiyo kitu kama yeye akatalie mtoto. Auntie, nilikuuliza majina. Ulisema unaitwa nani?
John.
Joan. And Joan, wacha nisonge karibu ama sijui ndio usonge karibu. Wewe songa karibu. Songa karibu na mimi. Nisonge. Wacha tuweke hii hapo. Tuongeleshane kwa amani kwa sababu pia mimi nimechoka. Auntie, nikuulize. Mimi nataka unielezee after the wedding what happened. Venye wewe unajua hii story venye iko. Venye mlimaliza wedding. Kulienda aje ndio ukuje uachiwe mtoto?
Ikifika hapo kwa wedding, tulifanya wedding vizuri, tukamaliza hiyo wedding vizuri. Mimi nikapigiwa, nikaambiwa kwanza na Timo, hata sikuwa bado nimetoka huko. Nikaambiwa na Timo au anataka kwenda honeymoon na hakuna mtu anaweza achiwa mtoto, ni mimi tu ataachia mtoto. Mimi hata nikikubali mtoto, nilikubali mtoto juu ya Timo. Mimi nikaambia Timo ni sawa, yeye ataniletea mtoto, wakitoka huko, wakitoka honeymoon yao watakujia mtoto wao.
Yeah.
Sasa mimi hii story nyingine yenye inaendelea hapa katikati, mimi siwezi nikajua nini inaendelea.
Na wewe kama huwezi jua story inaendelea, mbona uko na authority ya kukatalia mtoto mwenye sio wako?
Mimi kitu nafanya nikatalie mtoto juu kwanza, kitu ya kwanza mimi nikipigiwa simu na Mumbi ameniambia ni emergency. Emergency, kitambo nichukue mtoto, kitambo nitafute mtoto penye ameenda kucheza huko chini na wenzake, nipande naye hadi juu nimtafutie manguo zake ndio nibebe, ndio nikuje. Naona sasa hiyo najaribu.
Hakukuambia beba nguo, alisema tukuja na mtoto, it's an emergency.
Lakini sasa unaona kama ni kukuja na mtoto lazima nimlete na vitu zao. Siwezi leta mtoto niache vitu, kuna mimi sina mtoto mdogo mwenye atatumia hizo vitu za mtoto. Lazima ningechukua mtoto nimlete na manguo zake. Sasa hiyo time ndio mimi sikukuwa najua, au kitu ya kwanza kama angeniambia tukuja, aniambie polepole ningekuja, lakini yeye alijua akaniambia emergency. Sasa mimi hiyo emergency nilikuwa nataka nikuje nijue ni nini ime happen kupita au. Sasa hiyo ndio ilifanya hata sikubeba mtoto. Hata nikitoka nimetoka kama nimemwambia mama wa ploti niangalie mtoto. Sasa unaona hapo ndio kuna sasa kuna shida iko.
Wewe na Mumbi mnasikizananga?
Hapana.
Mbona hamsikizanangi? Ugomvi wenu ilianzia wapi?
Ananichukia tu.
Anakuchukia kivipi? Mtu hawezi tu amka leo. Mimi siwezi kuchukia tu. Maybe ndakuchukia kwa sababu ndaona unakatalia mtoto mwenye sio wako. That one can make me nikuchukie. Kwa sababu mtoto hana hatia yoyote. Maybe sasa mtoto anataka mama yake na wewe umemkatalia. Hiyo ndio inaweza fanya nikuchukie. Si ni ukweli? Juu unanyanyaza mtoto. Unapea mtoto haki yenye sio yake. Anataka mama yake na wewe umemkatalia. Inaweza fanya nikuchukie. So kando na mimi na wewe, nini kilichofanya wewe mchukiane na Mumbi?
Ananichukia tu mwenyewe, sijui vile yeye ni madharau.
Unajua kuna mambo umeongea hapa mingi. Oh, Timo nilikuambia uachane na huyu utafute. Mbona? Nini kilichofanya uambie Timo aachane na yeye waweze kutafuta mke mwingine?
Juu bibi yake ako na madharau.
Madharau ya nini?
Si yani anachukia, mimi ananichukia tu, sijui mimi juu ukikuja saidi yangu mimi hakuna kitu tumekosana na yeye. Lakini yeye kulingana vile yako yeye yani ananichukia, yani yeye ananihate tu mwenyewe. Sasa mimi hata nikichukua mtoto, mimi sikuchukua mtoto kwa sababu yake. Nilichukua mtoto juu ya baba yake. Lakini sikuchukua mtoto juu ya mama yake.
So mko kimoja kama babake.
Juu mimi nilikuwa najua baba yake, nilikuwa najua mama yake anipendi.
Okay. So sasa Timo akisema umupee mtoto, utapea Timo mtoto?
Timo akisema nimpeane mtoto. Si Timo akisema anataka mtoto, Timo atakujia mtoto. Juu mimi hata mtoto akikuja kwangu ni Timo alinipatia kwa mikono zake, si mama ya mtoto alinipatia mtoto.
Na mama mtoto akisema anataka mtoto, na wewe unajua mtoto ni wa Timo ama ni wa mamake?
Si ni wa mama na baba na mama.
Na mbona huwezi pea mama mtoto wake?
Unajua sasa siwezi pea mama mtoto juu si mama alinipatia. Nilipewa mtoto na baba yake.
Sawa, hiyo ni ya. So the cause ya kusema ukose kupeana mtoto, what is it?
Juu ya hapo akifika akisema ati ng'ombe zilipotea, ati nani brother yangu anahusika, brother yangu kitu. Unajua kwanza kitu ya kwanza acha nikurudishe nyuma. Kitu ya kwanza brother yangu ana simu. Sasa acha nikurudishe nyuma. Kitu ya kwanza brother yangu ana simu. Sasa mimi nashangaa mkisema ati ali screenshot hiyo message alikuwa ametumiwa. Ali screenshot na nini huyu ana simu? Juu hata saa hizi mkichukua.
Nani alisema? Nani alisema ali screenshot?
Si ni mwenyewe ameniambia hivyo ati ali screenshot hiyo message. Sasa ngoja. Saa hizi.
Kija tuli screenshot the conversation.
Sasa ngoja hata saa hizi mkimpigia mtampata wapi? Hakuna vile mtampata.
You maybe umemwambia azime simu.
Ndamwambia aje? Nikikuja hapa nimeamka hapo. Sijaamuka hapa tangu nikuje. Ndamwambia aje? Hakuna vile ndamwambia juu mimi mwenyewe nikiingia hapa sijatoka hapa. Kama ningekuwa nimetoka hapa, ungeniambia nimetoka nje, nikazima simu yangu, nikampigia simu nikamwambia sijui nini. Mimi mwenyewe nimefika hapa kama simu yangu imezima. Ndampigia na nini?
So wewe unajaribu kusema hao watu wakienda honeymoon ni mtu mlisikizana na yeye okay. Mtu walisikizana peke yake ni nani? Ni Timo, si ndio?
Mimi ni Timo aliniongelesha.
Mlisikizana na yeye. So wewe kama auntie,
Mimi ni Timo aliniongelesha kuhusu mtoto.
kenye mimi najua auntie lazima wanapewanga mbuzi yao kwa wedding. Hakuna kitu ulipewa?
Kunipea nini?
Kwa wedding kuna kuanga na mbuzi ya auntie. Si ni ukweli?
Sisi kwa sisi Waluhya tunapewanga.
Hakuna. Unapewa, ulipewa nini?
Mimi kwa wedding ya Timo alinifunga leso.
Ulipewa leso. Ukachukua leso ya mtu mwenye upendi, si ndio? And you are just celebrating ukijua huyu mwanamke hatumpendi.
Mimi nilichukua tu kuchukua iko.
Kuchukua iko. Wewe hujakosana na leso. Umekosana na bibi.
Mimi hata sijakosana naye, ni yeye anipendi. Mimi lakini ukisema kukosana mimi sijakosana naye, nimekosana naye nini?
Ani nikijaribu kuuliza, wewe unajaribu kucover ango Wanyama. On my side tu nimekuuliza tu, maybe you are trying to cover your brother. So umesema Wanyama ni your elder brother.
Hapana.
Nikijaribu tu kusema you are trying to cover your elder brother, nitakuwa nakosea?
Kumcover aje?
Yaani kumtetea.
Hapana, mimi hakuna pena namtetea.
So ng'ombe zikiibiwa, ulijua ama hukujua?
Si mimi nilipigiwa simu. Na nikipigiwa simu niliambiwa ng'ombe zimepotea. Nikipigiwa simu nikiambiwa ng'ombe zimepotea, nilirudi nikawapigia hao wenyewe. Nikawaambia mmepigiwa simu kutoka nyumbani. Wakaniambia wamepigiwa simu, wanasikia ati kuna nyumbani ng'ombe zimepotea.
Wewe ulipigia nani?
Nilipigia kwanza Timo. Nilijaribu kupiga simu ya Mumbi nikapata ni mteja. Nikapigia Timo. Nikauliza Timo kama ako karibu na bibi yake. Akaniambia bibi yake ako bafu. Nikamwambia unasikia story iko nyumbani, unasikia story iko ushago kwao? Akaniambia hapa. Nikamwambia nasikia ati ng'ombe zimetoweka. Akaniambia sasa yeye naye akawa anashangaa. Akaanza ng'ombe, nikamwambia eh.
Ng'ombe zikakuwa zimeenda.
Nilimwambia mimi nasikia ng'ombe zimetoweka.
Wewe kama auntie ni hatua gani ulichukua?
Mimi sasa kitu nilikuwa nataka, nilikuwa sasa ndio najipanga hata mimi niende ushago nijue hiyo ng'ombe zilitoweka aje.
Unajua kinyinyi mkisema kila mtu anasema alikuwa anajipanga. Kila mtu ukiuliza Timo, ati Timo alikuwa anajipanga nda aende. Si alikuwa anasema hivyo?
Alikuwa anasema hivyo.
Ati anajipanga, ati wametoka honeymoon, yeye ndiye anajipanga nda aende ushago aanze kushughulikia hiyo mambo. The same same pia wewe unasema unajipanga. Na since hii ng'ombe zipotee, sasa ni almost 1 week and a half. Kama zilipotea, wanasema zilipotea wakitoka wakiwa honeymoon first week. Na Timo akalazimisha bibi wakamaliza hiyo wiki yote wakiwa honeymoon. Ni ukweli kama ng'ombe haziko. Na anasema since watoke honeymoon leo ni siku ya ngapi? Siku ya pili ama ya tatu?
Ya tatu.
Kumaanisha tushamaliza wiki moja Na siku 3 juu.
Wiki moja na siku 3 juu.
Hakuna mtu mwenye amechukua hatua akataka kufuatilia baidha hizi ng'ombe ziliibiwa, zilienda wapi kwa hii familia yenu sasa.
Sasa mimi upande wangu kitu ya kwanza niko na mtoto wao. Mimi mwenyewe niko na watoto wako shule. Sina mtu wa kuachia watoto wa shule.
Yes.
Sasa unaona lazima nitafute mtu, nitafute msichana wa job, nimwache hapo ndio sasa niende nione stories zao. Hakuna vile ningeacha huyu mtoto na ni mdogo, niambie ndamwachia neighbor. Na haya. Sasa ngoja huyo nambeba niende na yes katai. Au wenye wako shule ndawafanyaje? Ndawakava aje?
Sasa nikuulize, just taking like 10 minutes just to go in a police station then you report. Kuna mahali mmereport?
Ushago nilisikia wameripoti ushago, sijui.
Ango Wanyama ako wapi? Ama brother yako Wanyama ako wapi?
Si ako ushago.
Ako ushago, si ndio? Mbona unamtetea mtu mwenye ako ushago na haujui plani zake ni zipi?
Sasa unajua mimi kitu si hata simtetei, ni vile nyinyi mnasema ati mlimpigia simu.
Hakuna mtu tunasema amepigia Wanyama simu.
Ati alipiga simu. Alipiga simu aje ama hiyo message ilikuja aje na mwenyewe ana simu?
Kuna mtu amekwambia alipigia, kuna mtu alikwambia amepigia Wanyama simu.
Unajua hapo Na hapo unajua kuna challenge bado. Juu mkisema ati ama bado mkisema ati mmechukua namba yake mumpigie, mtapiga na nini? Na mwenyewe ana simu kitu ya kwanza.
Kenya mimi najua nyinyi mnadanganya hapa tu. Wanyama ako na simu, maybe mmwambie achange. Na hata mimi naweza sema hivi, kumbe Wanyama ako tu hapa Nairobi. Sijauliza Mumbi vizuri, hata Mumbi sijamuuliza hilo swali.
Na ni ukweli anaweza kuwa tu haraka.
Yeah, kumbe hata Wanyama ako tu within, kwa sababu hakuna venye ng'ombe zitapotea Nairobi na Wanyama ako Western na Wanyama ndiye amechat. Why are you defending Wanyama? And you are not Wanyama. Sasa tukisema Wanyama akose kushikwa, we ushikwe on behalf of Wanyama, utakubali?
Mimi siwezi shikwa kwa sababu mimi sihusiki na hiyo maneno.
Na mbona unatetea? Wacha Wanyama Wacha Wanyama, kama kesi imekuta Wanyama, wache ikuwe Wanyama na Wanyama ama Wanyama na hiyo familia ingine.
Mimi namtetea juu yeye hana simu.
Sawa?
Aya, unajua kitu moja, Timo anapendana na mjomba yake. Sasa hakuna vile mtaniambia ati Timo atakatisha kuongea na mjomba yake juu ameoa Mumbi.
Na mbona wachati tu kuhusu ng'ombe? Ng'ombe ziibiwe. Unajua madam, you have been not there. Na hukukuwa honeymoon na hujakuwa kwa simu ya Wanyama. Ndio tumekuambia toa simu yako tuangalie hatuna right ya kukunyang'anya simu sisi. But ipo siku simu yako itatoka in a polite way. Hatuna mbio na wewe.
Mimi nimewaambia kitu moja na nimewaambia tena tena in short, Wanyama ana brother yangu ana simu.
Sisi hatuna haraka na Wanyama.
Ama ni Kiswahili
Things tunapeleka vitu slowly slowly. Siku ya Wanyama ikifika atakuwa tu hapa.
Ni sawa.
Na siku yao kupeana mtoto ikifika utampeana. That's why nimebaki hapa kukuongelesha in a polite way na si tena kuharass. Mimi nakuongelesha in a polite way. Sijui mimi nikuite nani? Uko na watoto wewe?
Si unasikia nakwambia niko na watoto?
Uko na mzee?
Sina mzee.
Una mzee?
Aya, mzee ako job.
Sasa hauna mzee akiwa job hauna.
Si sina mzee, ukiwa na mzee ni mwenye ako naye kwa nyumba.
Mwenye ametoka sio wako.
Akikuja kwa nyumba ndio utasema ni wangu.
Sasa pia akitoka pia unakuwa na mwingine.
Kwa nini?
Eh? Sababu mwenye hayuko sio wako.
Sisi wangu juu hayuko karibu na mimi.
Sasa mwenye atakuwa karibu ndio wako.
Itakuwa pia wewe si wako.
Sijui.
Wewe ulifanya wedding ama hujailipiwa mahari?
Mimi nililipiwa mahari.
Ulilipiwa mahari?
Mhm.
Wenye walikulipia mahari wakuje wabebe hiyo mahari waende nayo, utafilaje?
Itategemea ameibeba aje.
Waibebe tu venye wataibeba, wewe uamke tu hauna.
Sasa watabeba aje na nitakuwa na uhakika gani hao wameibeba? Unajua sasa hapo ndio kuna challenge.
Mmoja isemekane ni mmoja ndiye anajua.
Unajua si ati isemekane, lazima nione, nijue, nilikuwa na ushahidi, nijue ni yeye alibeba.
Utanyamazia? Sasa siku ya ushahidi ikifika mama, ushahidi itakuwa. Sawa.
Sasa hapo unajua ukiwa na evidence ndio utasema mtu alibeba.
So basi sawa, nyinyi ongea, but the day will come.
Lakini huwezi niambia tu ati utasikia aje usemekane, kusemekana aje. Unajua hata ukienda kwa koti unaendanga kama uko na ushahidi. Huwezi sema ati nilisikia, ulisikia aje?
But sisi hatujasikia, tumeona. Umesikiza? Tumeona. Mimi siwezi sema kitu nimesikia. Hii TV najua, hii TV yangu siwezi kuleta hapa kwa kitu nimesikia na kuleta kwa kitu nimeona na macho yangu. Na mimi nimeona na macho hizo text nimeziona na macho yangu yote ngapi? Mbili.
Sasa kijana wangu, kama umeona siku ikifika, kama ni sisi tuchukue hizo ng'ombe zitarudi tu. Hapo ndio sasa mimi naona hapo ndio suluhisho iko. Na mimi sijui mbona hata mnaniweka kwa stori za ng'ombe.
Na sasa mtoto unamkatalia wa nini?
Mambo na mtoto si tumeongea ama? Kwani tutashinda tumerudilia kitu moja?
Nikwambie kitu. Nikwambie tu. Tutakujia huyo mtoto.
Lini?
Wenda tu hata umpeleke mahali as long as wewe ndio uko na mtoto. Na inajulikana wewe ndio uko na mtoto. Sinasema hata sio hivyo.
Tusipoendea mtoto tutamwendea mwenyewe.
Sasa wewe toka hapa na sisi tupewe authority yako. Madam, you will not like it. Sisi tunakuthreaten but you will not like it cause mtoto ana hatia yake kiyeye mwenyewe. Ama anasema mtoto hana hatia, si ni kweli? Mtoto is an innocent creature. Hajui chochote.
Unajua mimi mtoto, mtu mwenye anafaa kujia mtoto ni baba ya mtoto ndiye alinipatia mtoto.
Mtoto amengoja mamake atoke.
Hakuna vile mama yake atasimama aniambie nimpatie mtoto na hakunipea mtoto. Hakuna vitu tuliagree naye kunipatia huyu mtoto. Mtoto nilipewa na bwana yake. Sasa bwana yake anafaa kuja niambie, auntie nisipe mtoto sasa mimi nimerudi. Nitampatia mtoto wake roho safi.
Wewe ulijua ameenda honeymoon ama hukujua ameenda?
Si nilijua ameenda honeymoon.
Wakati Mumbi amekuwa hapa, amekuuliza ilifaa nikujie mtoto lini, ukamwambia kesho. Kumaanisha there's a conversation yenye ilikuwa kati ya wewe na nani?
Na Timo.
Na Mumbi. Kuna conversation ama haikukua? Mbona umeitika hapa vizuri ilifaa kujie mtoto kesho?
Hata si alikuwa akujie mtoto. Si ni bwana yake alikuwa akujie mtoto.
Hii familia Marcus mimi inanishinda na watu wengine kwa sababu sasa mbona mkatalie mtoto mara ama mtoto hata hayuko?
Yeye aongee na
Swali, mtoto ako ama mtoto hayuko?
mtoto si
Tunasema hivi kumbe mtoto hayuko, mume hata mumemfanyia kitu haikubaliki.
Mbona wakatalia mtoto wenyewe?
Mbona mkatalie mtoto wenyewe ama hayuko?
mtoto ako.
Na mbona mnamkatalia?
Mtoto ako tena vizuri sana. Baba ya mtoto akujie mtoto.
Direct naomba hizo sauti ziko pale zitanipika copyright. Eh?
Baba ya mtoto akujie mtoto. Mimi juu mimi ni yeye ndiye alinipatia mtoto. Mimi siwezi patiana mtoto kwa mtu mmoja kunipatia mtoto. Kujia mtoto wake atachukua. Hata akitaka kujia saa ngapi atakujia mtoto wake kwa right.
Na mama yake?
Mimi mama yake kunipatia mtoto.
Mimi najua mko collab. So what we know that Timo amekosana na bibi yake. Hata akiendea mtoto hatampea. Unaona? So wewe kusema eti babaka akujie na ndio you are together with huyu kijana yenu, mnataka kunyanyaza Mumbi. Sawa?
Na mwanzo si Timo alikuwa na Mumbi wakikuletea mtoto. Si alikuwa?
Si ndio na mimi nashindwa. Na wewe ukajua vizuri wameenda honeymoon.
Mbona usimpatie?
Anyway, Marcus, let's do this. We normally help where we can, but where we can't, tutasema tutaongeza another party. Sawa? So sisi tumecollect information ya kutosha kutoka kwa nyinyi wawili, wewe na bwanako, wewe na kijana yako Timo. So kile tumengojea ango wanyama mwenyewe. Na kama mtaenda mfikirie, pigia simu kwa namba yangu, mseme kujieni mtoto. Lazima hivyo pia tunawapea masaa. Tutakujia huyo mtoto. Sawa?
Karibuni. Bora mkuje na baba ya mtoto.
Haya. Kama kuna kitu kumalizia kwa kamera, ongea if you have something. Ongea kenye uko tu nayo tu wewe mwenyewe ongea. Usema I was to speak this and this or to talk this and this, mkaninyima time, hamkutaka niongee. Feel free to talk something about the issue.
Mimi sina kitu kingine ya kuongea. Kama Mumbi atataka mtoto yake, atume ambie bwana yake akujie mtoto yao. Mimi hata siwezi katalia mtoto, juu hata mwenyewe niko na watoto wangu. Sasa hakuna vile naweza sema tutakatalia mtoto mwenye si wangu. Na mtoto ako na right ya kukaa na mama yake miaka 18. Sasa au wakae chini wasikizane, Timo akujie mtoto. Ni hiyo tu.
Okay, sawa. Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Sitaki kujua age ni gani. But ni sawa. We Mungu wangu. This is kuna mtu amenitafuta hapa. This is very, sijui nitasema aje, but ni sawa tu. My people, let's give Mumbi hopes that kila kitu itakuwa sawa. Tusimamie kila kitu na tusimame na yeye, kwa sababu hapa mimi naona kuna vitu fichi. Kama mtoto hayuko, kuna kitu wako nayo na plans. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching or whichever time you are watching here at Kituo Smart KE TV. Wewe mwenyewe tupe wazo lako ni lipi kulingana na venye wewe mwenyewe una watch. Wazo lako ni lipi? What may be going on here? What might be?
What might be going on here? Mbona mtu ukatalia mtoto mwenye sio wako? You are just proud kusema mimi sipeani. Aunt. Yes. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you, but this family wherever you are, tutaenda venye watataka tu tuende. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.